Yesu atukuzwe. Ninashukuru tena Bwana kwa kunipatia nafasi ya kukutana nawe siku ya leo, na vile vile namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kukulinda mpaka tukakutana tena siku hii ya leo. Ninasema ni asante vile vile kwa wale ambao wanazidi kunifuata katika channel hii ya kwamba Ipo Matumaini katika YouTube. Ninawakaribisha tena katika jina la Yesu. Mmebarikiwa na ninaomba mzidi kunitia moyo kwa kunitazama namna hiyo. Siku ya leo tunaenda kuendelea kuhusu yale mafundisho yetu ambayo tuliachia siku ya jana kuhusu jinsi Mungu anavyozungumza na wanadamu. Jana tuliona kwamba kuna njia ambazo Mungu anaongea na binadamu, na tukaona kwamba Mungu anaongea na binadamu kupitia ndoto, Mungu anaongea na binadamu kupitia hata maono. Leo hii tutaenda sehemu ya pili ya mafundisho yetu ili tuweze kutambua kwamba Bwana anataka nini na sisi. Kwa hiyo tunaangalia tena jambo lingine ambalo huwa jinsi Mungu anavyoongea na wanadamu. Na leo hii tutaangalia katika sehemu ile ambayo ni maono. Huwa Mungu anaongea na binadamu hata kupitia maono. Maono ni kama vitu ambavyo vision hivi ambayo inakujia, unaona ni kama picha fulani hivi inakuja machoni pako. Hiyo ni sehemu mojawapo Mungu anaongea na wewe. Na tutaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuangalie vile Mungu anavyozungumza na wanadamu kupitia maono. Matendo ya Mitume sura ya 10, tutaanzia 1 hadi 3. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. Basi palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi cha Kitaliano, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi saa kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa katika jeshi, na alikuwa ni mtu mcha Mungu, anamtumikia Mungu, anawapa watu mali zake, anasaidia watu, anatoa sadaka nyingi katika kanisa, katika huduma, na hiyo sadaka ikafika mbinguni. Na hapa tunaona kwamba kuna wakati ambapo Mungu alitaka kuongea na yeye na akatuma malaika. Na maandiko yanasema kwamba Kornelio alikuwa kama saa 9 ya mchana akaona katika maono malaika mtu akiongea na yeye, akasikia sauti ikimuita Kornelio, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, lakini baadaye akaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alizungumza na Kornelio kupitia maono, na ni mchana. Unajua maono yanaweza kuja mchana, yanaweza kuja ukiwa umeketi kwa kiti, yanaweza kuja ukiwa kwa gari, yanaweza kuja ukiwa unatembea njiani, yanaweza kuja ukiwa umelala. Maono huwa yanakuja hata ukiwa unatazama na macho hivi. Sasa alikuwa amekaa tu kama sasa hivi vile tumekaa hapa, akaona maono, vision. Saa nyingine alikuwa na relax, akaona vision, akaona kitu kama picha imekuja mbele zake, akaona malaika amesimama mbele yake, ndiposa sauti ikaanza kuongea kupitia yule malaika. Kwa hiyo Mungu alitaka kuongea na Kornelio, lakini alitumia njia ya maono. Alitumia maono ili aweze kumjulisha Kornelio kwamba sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu na wema wako unaofanya umefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Kwa hiyo Kornelio, Mungu alikuwa na mpango na Kornelio, lakini ile njia aliyotumia ya kuzungumza naye alitumia njia ya maono. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Mungu anazungumza na sisi kupitia maono. Mungu anaweza kuzungumza na wewe kupitia maono. Mungu anaweza kuzungumza na mimi kupitia maono. Anaweza kuzungumza na dada yako, anaweza kuzungumza na mke wako, anaweza kuzungumza na pasta wako, anaweza kuzungumza hata na ndugu kanisani, hata na dada, hata na mtoto wako. Anaongea kupitia maono. Tunaona hapo sasa tunapoendelea kusoma hapo mbele, hiyo Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9 hadi 15. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mjini, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Unaona, yapata saa 6 ya mchana.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, kinatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambaye ndani yake walikuwemo aina ya wanyama zote, wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu hiki kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamwambia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite unajisi. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo tena vile vile ni Petro. Petro alikuwa amelala mchana saa 6. Maandiko yanasema kwamba aliumwa na njaa hata roho ikazimia, lakini akaona mbingu imefunguka na kuna chombo ambacho kilikuwa kinashuka kutoka mbinguni ili kumletea habari ya yale mambo ambayo Mungu anataka akayatende. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Mungu anaongea na Petro kupitia maono vile vile, maana alipojiwekelea aliona mbingu zimefunguka. Maono unaona mbingu imefunguka, maono unaona ni kama picha fulani hivi, maono unaona vitu kama reality, unaona kitu kama ni kile kinatendeka. Hiyo ndio maono. Sasa Kornelio akaona kwamba mbingu imefunguka, na ni nani alifungua mbingu? Akaona maono, ni Mungu alitaka kuongea na Petro kupitia nini? Maono. Ndiye akaona kwamba kuna chombo kimeshuka kutoka juu mbinguni, kimejaa wanyama wa kila aina. Mungu akamwambia sasa, Petro, amka ule. Akasema hapana, vile ambavyo siwezi kula vitu na vichafu na unajisi. Lakini akaambiwa kwamba vile vitu alivyovitakasa Mungu usiviite najisi. Kwa hiyo hiyo ripoti ya kwamba Mungu alinena na Petro ilitoka mbinguni, ni maono ambayo yalitoka juu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Maono ya kutoka juu ndiye Petro aliona. Kwa hiyo tunaona bado Mungu anazidi kuongea na maono, anazidi kutufundisha kuhusu maono. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9 na 10. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9 na 10. Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubirie habari njema. Hapo tunaona kwamba ni Paulo, kulingana na vile neno la Mungu linasema kwamba Paulo alitokewa na maono usiku. Sio ndoto hapo, ni maono. Akasikia mtu anamuita Modekoni, yuko Medekania, anamwambia Medekania, anamwambia Makedonia, wewe kuja Petro, kuja utusaidie Paulo. Anasema kwamba huyu mtu alikuwa anamuita wapi? Akasikia Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu Makedonia, Makedonia ndiyo, amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Vuka uje Makedonia utusaidie. Hayo ni maono ya kwamba anamuona mtu amesimama Makedonia, anamuita, anamwambia, tafadhali Paulo, njoo huku Makedonia utusaidie. Ni maono anaona hiyo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ni maono anaona kwamba kuna mtu anamhitaji aende Makedonia. Sasa huyo mtu alikuwa anamhitaji kwenda Makedonia ni nani? Ni watu wa Makedonia walikuwa wanataka kuhubiriwa Injili, lakini Mungu akatumia maono ya kwamba nitainua mtu kule Makedonia, mfano nitainua mtu mfano wa Makedonia, amwambie Paulo, njoo utusaidie huku. Paulo akaelewa yale maono ya kwamba ni Mungu ametaka tuende Makedonia, na ndiposa akaenda Makedonia kuhubiri Injili. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo hapo ni Mungu anataka Makedonia wapate habari njema, lakini wale wa kufikisha habari njema anawajulisha, nimewatuma Makedonia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na anajulisha kwa njia gani? Kwa maono ambayo Paulo aliyaona usiku akiwa amelala.
Ya kwamba kuna mtu Makedonia anamuita akamsaidie. Akamsaidia kwa njia gani? Kwa kumhubiria Injili. Na ni nani alianzisha hayo mambo? Ni Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni Mungu ndiye aliyeanzisha ya kwamba nitainua mtu mfano Makedonia amwambie Paulo njoo huku tusaidie. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mungu alitumia hiyo njia kunena na Paulo ya kwamba unastahili kwenda Makedonia sasa hivi. Bwana Yesu atukuzwe. Unastahili kwenda Makedonia kwa kupitia nini? Maono ya mtu ambaye amesimama anamuita amsaidie. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Anamuita amsaidie. Kwa hiyo tunaona hata Mungu anaongea nasi kupitia maono. Ameongea na Paulo kupitia maono, ameongea na Petro kupitia na maono, ameongea na Kornelio kupitia maono. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hiyo ndiyo njia ambayo ni ya kuthibitisha kweli huwa Mungu anaongea na sisi kupitia maono. Jambo lingine la nne, huwa Mungu anaongea na mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na tutaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Matendo, Acts chapter 8 verse 29. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Tunaona hapo Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, sogea karibu na lile gari ambalo Mkushi amepanda. Ukisoma hapo utaelewa. Roho akamwambia Filipo, sikiliza hilo neno. Roho akamwambia Filipo. Ni Mungu alitaka Filipo amhubirie huyu Mkushi, lakini anatumia Roho Mtakatifu. Hapo tunaona kwamba Filipo anaambiwa na Roho. Unajua, wakati Roho anapoongea, anaongea kwa sauti ya upole. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Roho alimuongelesha Paulo, sogelea lile gari ukamhubirie yule Mkushi. Ndio maana unakuta wakati mwingine huwa watu wanasema kitu ingine ikaniambia, sio kitu ingine ikakwambia, ni Roho akakuambia. Huwa watu wanazoea kusema kitu ingine ikaniambia, sio kitu imekuambia, ni Roho amekuambia. Unajua Petro angeweza kusema, Paulo angeweza kusema, Petro angeweza kusema kwamba Roho akaniambia. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema hapo Petro anasema Roho akaniambia. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na lile gari ushikamane nalo. Bwana Yesu atukuzwe. Filipo angeweza kusema kitu ingine ikaniambia, lakini anasema Roho akaniambia. Holy Spirit akamwambia Filipo, sogelea lile gari ili uweze kuhubiria yule Mkushi ili aweze kumwamini Yesu Kristo. Mungu alikuwa na mpango Mkushi aongee, lakini hapo anatumia Roho Mtakatifu kwa mtumishi wake Filipo ili aweze kwenda pamoja na karibu na lile gari amhubirie. Kwa hiyo tunaona hapo Mungu anaongea kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Roho Mtakatifu. Ukiangalia Matendo ya Mitume 16:6-7. Matendo ya Mitume 16:6-7. Wakapita kati ya nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Tunaona hapo kuna mambo mawili. Roho anawakataza wasihubiri na Roho anakataza hawapi ruhusa. Ina maana kuna jambo ambalo labda Mungu aliona pale haliendi sawa, na ndiposa akamtuma Roho Mtakatifu aongee na hawa mitume ya kwamba wasihubiri. Yaani waliambiwa na Roho Mtakatifu, hapa hakuna ruhusa ya kuhubiri. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na ni nani aliwaambia? Ni Roho Mtakatifu. Kuna sauti huwa mara nyingi huwa inanena ndani yako ya Holy Spirit. Aidha unataka kutenda jambo, unasikia sauti ya upole ikikwambia hapana, usifanye hivyo. Huyo ni Roho anakuambia usifanye hivyo, ni Roho anakuagiza usifanye, tii Roho Mtakatifu. Unapanga kwenda mahali fulani, Roho anakuambia usiende, mtii Roho Mtakatifu. Wakati mwingine kuna mtu ambaye amekuja kukopa fedha zako, akijua kwamba ninakukopa na sijakurudisha, sitakurudishia. Roho Mtakatifu akikukataza usimpe, usimpe. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa Kwa hiyo tunaona hapa Roho akawakataza wale mitume ya kwamba wasihubiri injili mahali pale. Bwana Yesu atukuzwe. Wasihubiri injili mahali pale. Hapo ni Roho Mtakatifu aliwakataza. Tukiangalia John chapter 14 verse 26. John chapter 14 verse 26. Hapo tunaona vile Mungu anavyoongea na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Amemkataza Filipo, amemwambia Filipo karibia gari, amekataza mitume wasihubiri injili. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hebu tuangalie John chapter 14 verse 26. Inasema hivi: lakini huyo msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Pointi yangu ni hapo, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tunaona Roho Mtakatifu ananena na sisi kwa njia ya kutukumbusha yale ambayo Mungu ambaye ametuambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema nasi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananena nasi kwa yale mambo ambayo Mungu anataka tuyatende. Ukiangalia hiyo tu John chapter 16 verse 14. 16 verse 14. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. So unaona Roho Mtakatifu anazidi tunaambiwa kwamba atachukua iliyo ya Mungu na kutupasha habari. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yaani yale mambo ambayo Mungu anataka tuyatende ni Roho Mtakatifu anatumwa ili aongee na sisi, atupashe habari ya yale mambo ambayo Mungu anataka tuyatende. Na tukifanya hivyo, hakika tutaona uwezo wa Bwana na nguvu za Bwana. Kwa hiyo tunaona hata hapo sasa hivi Mungu anaongea nasi kupitia Roho Mtakatifu. Jambo lingine la tano, Mungu ananena nasi kupitia watumishi wake nabii. Maana unapomsikia nabii, hapo ndipo utakapofanikiwa. Hebu tuangalie Petro sura ya waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali Mungu alinena, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaona Mungu kuna mambo sasa anataka uyajue, lakini anatumia nabii, na nabii anakueleza akitumia Roho Mtakatifu. Ndio tunaona kwamba sio kuongea unabii sio kama vile mtu anavyopenda. Nabii anaongea kile ambacho amesikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatumia njia ya prophet, nabii kuongea na sisi. Anachukua yale ambayo Mungu amemwagiza atuambie. Tunaweza ona kuna nabii ambaye alitumwa aende kwa Daudi. Daudi wakati alipofanya dhambi, Mungu alituma nabii. Tuangalie kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na 7. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 7. Bwana Yesu atukuzwe. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 7. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, na naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea yeye, akakua pamoja naye Na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na hukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Tunapoendelea kusoma hapo chini, tunaona kwamba Nathan anatuma kwa Daudi baada ya kutenda dhambi. Wakati alipomchukua mke wa Uria, akafanya naye dhambi, akazaa mtoto na baadaye akamuua Uria. Sasa Mungu anatuma Nathan, anatuma nabii. Yaani badala ya Mungu kuja mwenyewe, ametuma nabii anaitwa nani? Nathan. Akamweleza Daudi ule uovu aliofanya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo tunaona Mungu anataka kuongea na Daudi, lakini anamtumia nani? Nabii. Jina la Bwana litukuzwe. Anamtumia prophet. Tunaona Mungu anataka Daudi afikiwe na ujumbe, lakini anamtumia nani? Prophet. Kwa hiyo nabii huwa anaongea yale ambayo amesikia kutoka kwa Mungu. Mungu anaweza tumia njia ya profeti nabii kuongea pamoja na sisi, kutujulisha kile kitu ambacho Mungu anataka tuweze kutenda. Tunapoangalia Waamuzi chapter 4 verse 6, 4 to 6. Waamuzi sura ya 4. Waamuzi sura ya 4. Tutaanzia mstari wa 4 na wa 6. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika mji wa vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Tunaona hapo, tunaona kwamba kuna nabii ambaye ni nabii mke anaitwa Debora. Alikuwa anakaa chini ya mti, watu wanaenda kwake, wanamweleza Mungu anataka tufanye nini, Mungu anataka tukaeje, Mungu anataka tutende mambo gani, tuishi maisha gani. Na huyu nabii ambaye ni mke aliwaambia. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyekuwa anamtumia yeye kuongea na watu wake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Mungu huwa anatumia njia ya unabii. Jambo lingine la mwisho huwa ambalo Mungu anaongea nasi katika mafundisho haya, huwa Mungu anaongea nasi kupitia ufunuo, revolution. Anaongea nasi kupitia ufunuo. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia. Nitarudia hapo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Tunaona hapo, tunaambiwa kwamba Mungu anaongea nasi kwa ufunuo. Hapa anampatia Yohana ufunuo ili akashuhudie makanisa yale ambayo alituma kwake, ili akatushuhudia yale mambo ambayo yapo na yale mambo ambayo yatakayotokea. Tunaona kwamba hii njia ambayo Mungu anaongea nasi katika hali ya ufunuo ni kwamba huwa Mungu anakujulisha yale mambo yatakayokuja. Huwa Mungu ni kama kukupatia idea ya kufanya jambo fulani hivi. Vitu vyote ambavyo vimetengenezwa hapa duniani vilitengenezwa na ufunuo. Kama ni ndege ilitengenezwa na ufunuo, kama ni gari ilitengenezwa na ufunuo, kama ni nyumba zilitengenezwa na ufunuo. Ni Mungu alipatia wanadamu ufunuo. Hakuna mwanadamu yeyote aliyepatia ufunuo na shetani wa kutengeneza gari. Hakuna mwanadamu yeyote aliyepatia ufunuo na shetani wa kutengeneza ndege. Hakuna mwanadamu aliyepatia ufunuo na shetani wa kutengeneza nyumba. Ni Mungu alitupatia huo ufunuo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ni Mungu alitupatia huo ufunuo. Na ndiposa ukisoma Daniel chapter 2 verse 28 inatueleza mambo hayo. Daniel chapter 2 verse 28.
Daniel chapter 2 verse 28. Danieli sura ya pili mstari wa 28. Inasema hivi: lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yuko Mungu mbinguni ambaye anafunua nini? Siri. Kwa hiyo tunaona kwamba ufunuo huwa unatoka kwa Mungu. Ufunuo huwa unatoka kwa Mungu. Hapa tunaona kwamba ni ufunuo aliopewa Yohana na Yesu Kristo apeleke kwa yale makanisa saba. Hapa tunaona Danieli kwamba anapewa ufunuo ili akamweleze Nebukadneza ule ufunuo ambao Mungu amempa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ufunuo huwa unatoka kwa Mungu. Mungu aliumba vitu vyote kupitia, aliumba vitu vingi. Mungu aliumba vitu vyote. Tuseme kwa mfano kama sasa hivi huwa tunakaa kwenye manyumba. Hatukupata hizi nyumba zimetengenezwa. Ni mwanadamu alipokea ufunuo kutoka kwa Mungu akatengeneza nyumba. Kile kitu ambacho kilitendeka kwamba ni nini? Mungu aliumba mawe, akaumba vyuma, akaumba udongo, akaumba mchanga. Naye mwanadamu akapewa ufunuo wa kutumia yale mawe, wa kutumia ule mchanga, wa kutumia zile vyuma ili aweze kutengeneza nyumba. Mungu hakuumba ndege direct, bali aliumba materials za kutengeneza ndege, lakini akampa mwanadamu ufunuo. Mungu anaweza kukupa ufunuo wa kufanya jambo fulani, ufunuo wa biashara, ufunuo wa kubuni yale mambo ambayo watu wengine hawana na unafanikiwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mungu anaweza kukupatia hata ufunuo. Kama we ni mwimbaji, umepewa kipawa cha uimbaji, upate wimbo ulio na ufunuo, ili unapoimba ule wimbo uweze kuwa na ufunuo, uweze kubadilisha maisha za watu, watu waweze kuvunjika mbele za Mungu na kunyenyekea. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wanaimba kwa ufunuo. Wimbo ule unakuwa na impact ndani ya maisha ya binadamu wa kiroho, ni ule ulio na ufunuo wa Mungu. Kwa wale ambao wanaimba wataelewa. Huduma ni lazima iwe na ufunuo. Huwezi kuanzisha huduma pasipokuwa na ufunuo. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi ya Mungu, iwe ni mchungaji, iwe ni nabii, iwe ni aposto, iwe ni mwimbaji, unahudumu kwa sehemu ya kuimba, omba Mungu akupe ufunuo, upate ufunuo wa nyimbo za kutoka mbinguni. Wimbo ambao unapoguza maisha ya mtu unabadilisha. Huduma iliyo na ufunuo, wakati inapohudumia watu inabadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu atukuzwe. Sio huduma ambayo haina ufunuo. Bwana Yesu atukuzwe. Usiimbe nyimbo za Mungu katika hali ya mwili. Imba nyimbo za Mungu ukiwa rohoni ili ziweze kubadilisha maisha ya watu. Usihudumu ukiwa mwilini, hudumu ukiwa rohoni ili iweze kubadilisha maisha ya watu kwa kupokea ufunuo utokao juu mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo huwa Mungu ananena nasi kupitia ufunuo, na huu ufunuo ndio uliofanya mambo mengi sana yatendeke hapa duniani. Nimesema kwamba Mungu hakutengeneza ndege ikiwa ndege, hii aeroplane ikiwa aeroplane. Mungu alitengeneza material za kutengeneza aeroplane, lakini akampa mwanadamu ufunuo wa kutengeneza chombo kinachoitwa aeroplane kinachoruka juu angani. Mungu hakutengeneza nyumba kama hii ambayo iko ndani yake ama ile iko ndani yake. Hapana, Mungu alitengeneza material za kutengeneza nyumba, akampa mwanadamu ufunuo wa kujenga nyumba. Mungu hakutengeneza gari, hapana, alitengeneza material za kutengeneza gari, akampa mwanadamu ufunuo wa kutengeneza gari. Vitu vingi unavyovishia kwa nyumba, unavyovitumia kwa nyumba, vimetengenezwa na aliyepokea ufunuo. Hata kama alikuwa hajaokoka, alikuwa hajijui, lakini alikaa mahali Mungu akampa ufunuo.
Bwana Yesu atukuzwe. Waimbaji wengi walianza kuimba kwa sababu walipokea ufunuo. Hata kama ni wapande ile ingine, walipokea ufunuo pande ile ingine. Na wale walio upande wa Mungu wanapokea ufunuo kutoka kwa Mungu. Huduma nyingi zimeanzishwa kwa sababu watumishi walipokea ufunuo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi kupitia ufunuo. Mungu anaweza kukupa ufunuo wa kubuni idea fulani hivi, ile idea ikawa msaada kwa familia yako na maisha yako yote yakabadilika. Anaweza kukupatia ufunuo wa kuanzisha hata kama ni kabiashara. Unaanzisha biashara, ile biashara inafaulu, unaendelea, unanawiri. Anaweza kukupatia ufunuo wa kuanzisha huduma. Anakupatia ufunuo hata wa kufuga. Anakupa ufunuo hata wa kulima. Anakupatia ufunuo ni wapi unastahili uwe ufanyie kazi yako ili ukaweze kufaulu. Na unapoelewa kwamba Mungu amenipatia ufunuo, ukifuata ufunuo wa Mungu ni lazima utaona mabadiliko. Kwa hiyo tunaona Mungu anaongea na sisi hata kupitia ufunuo. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu anaongea na mwanadamu kupitia ufunuo. Ninarudia tena, mambo mengi ambayo tunayapitia, vitu vingi ambavyo tunavitumia kwa nyumba, kuanzia kitu unachokalia, simu unayotumia, miwani kama hii unayotumia, kikombe kama hichi, meza, kila kitu chochote kilichotengenezwa hapa kimetengenezwa na ufunuo ambao Mungu alimpatia mwanadamu. Kile kitu ambacho Mungu alitengeneza, kama ni meza kama hii, Mungu alitengeneza mti wa kutoa mbao. Alipotengeneza mti wa kutoa mbao, akampatia mwanadamu ufunuo ya kwamba utaenda upasue mbao, uje uipige randa vizuri, uiunganishe iwe meza. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Akapatia mwanadamu ufunuo ya kwamba utakusanya chuma hiki, ulete chuma hiki, ulete chuma hiki, utengeneze mabati, utengeneze hivi, ndio uweze kuunda gari. Akampatia mwanadamu ufunuo. Akampatia mwanadamu ufunuo wa kutengeneza vyombo vya muziki. Na sisi hata katika huduma huwa Mungu anatupa ufunuo. Ni lazima ufanye huduma ya Mungu kulingana na ufunuo, pasipokuwa na ufunuo wa kiungu. Maana kile ambacho ukitaka kufaulu hapa duniani, fanya jambo kwa ufunuo. Bwana Yesu atukuzwe. Unapolima, omba Mungu akupe idea ya ufunuo, ulimeje ndiposa uweze kupata mazao. Mungu anaongea nasi kupitia ufunuo. Kama vile alivyomtuma Yohana katika kisiwa cha Patmo, alimpa ufunuo wa kwenda kwa yale makanisa saba. Naye Mungu anakupa ufunuo. Na muomba Mungu jioni ya leo, unayenisikiliza ama siku ya leo, kwa hiyo unanisikiliza, akupe ufunuo ya yale mambo ambayo unataka Mungu anataka ukayatende. Jina la Bwana litukuzwe. Na utakapofanya hivyo, hakika utaona uwezo wa Bwana ukiwa pamoja nawe. Utaona nguvu za Mungu zikiwa pamoja nawe. Utaona baraka za Mungu zikiambatana pamoja na wewe. Wewe uliye mwimbaji ambaye Mungu amekupatia kipawa cha kuimba, unahubiri kwa kuimba, zidi kumwomba Mungu akupe ufunuo wa zile nyimbo ambazo unaziimba, yaani uimbe nyimbo zilizo na ufunuo wa kiungu, ili zikaweze kubadilisha maisha ya watu, zikaweze kuponya mioyo za watu. Wale ambao hawana matumaini wakaweze kuwa na matumaini, wale ambao wanakufa dhambini wakaondoke dhambini na kumrudia Mungu, wale ambao hawana hofu ya Mungu wakaweze kuwa na hofu ya Mungu. Na itatendeka hivyo kama utamtumikia Mungu kwa kuimba nyimbo zilizo na ufunuo wa kiungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watumishi ambao wameaminika wanaimba nyimbo zilizo na ufunuo. Wewe ambaye una mpango wa kuanzisha huduma, tafuta ufunuo wa Mungu. Unapoanzisha huduma, uongoze huduma chini ya ufunuo wa Mungu. Naamini ya kwamba utakapofanya hivyo, ni lazima ile huduma itanawiri, itainuka na itabadilisha maisha ya watu, na utukufu wa Mungu utaonekana. Kwa hiyo tumeona jambo la mwisho, huwa Mungu anaongea na sisi kwa kupitia ufunuo. Na kusihi katika jina la Yesu, omba Mungu akupe ufunuo. Maana hakuna jambo utafanya hapa duniani lifaulu pasipokuwa ufunuo kutoka mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Naamini ya kwamba ukitenda hayo Bwana atakubariki. Nimemalizia mafundisho yangu sehemu ya pili.
ya jinsi Mungu anavyozungumza na wanadamu, na tumeona baadhi ya mambo hayo vile Mungu anavyoongea. Wewe tunakuomba katika jina la Yesu, chukua hatua ya imani, anza kulifanyia kazi, lichanganye neno la Mungu na imani, ukae kama vile Mungu anavyotaka. Wakati Mungu anapokuongelesha, usiseme tu ni mawazo tu yamenikujia, jua ni ufunuo Mungu anaweka ndani yako. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuongelesha, fanya kitu fulani, unasema labda hayo ni mawazo. Sio mawazo, ni Mungu anakupa ufunuo wa kufanya lile jambo. Hebu niambie sasa, kama Mungu atakupa ufunuo wa kufanya jambo na ukakataa kusikia ufunuo wa Mungu na unazidi kumuomba Mungu, Mungu hawezi kukutimizia, maana tayari ameshakupa ufunuo wa jambo la kufanya, lakini kwa sababu hukuelewa vile ya kuongea. Hata mimi ninapoongea mahali hapa, nilipokea ufunuo ya kwamba nianze kuingia katika YouTube, nianze kufundisha watu kwa kupitia channel hii ya YouTube katika Lipo Matumaini, nianze kufundisha watu. Sikuja tu kwa sababu watu wanaingia kwa YouTube, nilipewa ufunuo na Mungu, nikaongeleshwa na Mungu na nikatii, na ndiposa unanisikiliza siku hii ya leo. Nami nakusihi katika jina la Yesu, pokea ufunuo wa neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba tutaenda mbali katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba nitaenda mbali katika jina la Yesu, kwa sababu nilipokea ufunuo kutoka kwa Mungu. Na wewe naamini ya kwamba utaenda mbali katika jina la Yesu, kwa sababu unapoenda kusikia ufunuo wa neno la Mungu, ufanye kile ambacho Mungu anataka, hakika njia zako zitafunguka na utaona rehema za Bwana na fadhili za Bwana. Unayejiingiza katika ndoa, omba Mungu akupe ufunuo wa ndoa. Hata kama ni rafiki, muombe Mungu akupe ufunuo wa rafiki yako. Kama ni kazi, omba Mungu akupe ufunuo pale kazini. Naamini ukifanya hivyo utabarikiwa. Jioni ya leo wacha nikakuombee mahali ulipo, ili Mungu akupe neema na rehema za kumsikiliza kwa kupitia yale ambayo Mungu amenena pamoja nasi. Tuamini na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa kila msikilizaji na mtazamaji ambaye ananitazama. Ninakubariki Mungu uliye mkuu, kwa maana Bwana umenena nasi siku ya leo ya kwamba zipo njia nyingine ambazo unaongea pamoja nasi Bwana. Ukasema ya kwamba unaongea nasi kupitia maono Bwana, unaongea nasi kupitia Roho Mtakatifu, unaongea nasi pia Baba kupitia nabii, unaongea nasi pia kupitia ufunuo Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu unatupenda na ndipo sababu unaongea nasi kwa njia hizo. Tunaomba Bwana ukazidi kutuongoza ili Mungu tutakapofanya mambo yoyote tukaifanye pasipo kwa chini ya ufunuo wako Bwana, na ndiposa Baba tukaweza kuona utukufu wako Bwana. Naombea familia ile Bwana ikaweze kuwa na ufunuo. Naombea hata ile mtumishi ambaye ameanzisha huduma Bwana, mpe ufunuo ile huduma Bwana, ili akaelekeze ile huduma kulingana na vile unavyotaka Bwana, ndiposa akaweze kuona utukufu wako Bwana, ndiposa ile huduma ikaweze kupanuka na kunawiri Bwana. Ninamwombea hata ile ndugu ama dada ambaye ameanza kuabudu ama kusifu Bwana, ama ameanza kukutumikia kwa kuimba Bwana. Ninakuomba Kristo kampe ufunuo, zile nyimbo atakazoziimba Bwana zikaweze kuwa za ufunuo kutoka katika kiti chako cha enzi Bwana, ili zinapofikia watu zikaweze kubadilisha maisha yao Bwana, zikaweze kuponya walio wagonjwa, zikaweze kuhubiria wale ambao hawajaokoka Bwana, zikaweze kufariji wale ambao Bwana wamevunjika moyo, ili Mungu akaweze kuona utukufu wako Bwana. Ni asante Bwana kwa sababu Mungu unaenda kutenda mambo hayo yote, na zaidi ya yote Bwana naomba pia ukanisaidie nami ukazidi kunipa ufunuo Bwana wa hii kazi ambayo umenipatia Bwana, ili nikaifanye kulingana na mapenzi yako Bwana. Maana Mungu ulinipa ufunuo wa kuingia katika YouTube na Baba nimeingia mahali hapa Bwana. Naomba tu Baba ukatende mapenzi yako na kusudi lako Bwana, ukasimamishe kusudi lako na mapenzi yako Bwana, ili kila jambo ninalolifanya Bwana, nitakaloliongea Bwana, nikaliongee chini ya ufunuo wako Bwana, ndiposa Bwana watu wako wakakuone, wakakujue na wakakuabudu Bwana. Tusamee Bwana na uturehemu mahali popote uliongea nasi Bwana tukapuuza Bwana. Ulinena nasi kwa ufunuo tukapuuza, ulinena nasi kupitia nabii tukapuuza, ulinena nasi kupitia Roho Mtakatifu tukapuuza, ulinena nasi kupitia maono tukapuuza Bwana. Tunatubu, tunakuomba ukatusamehe Bwana. Tunaomba Bwana kuanzia siku ya leo Bwana tutatenda mapenzi yako Bwana, tutakusikiliza Bwana na tutatii sauti yako na tutafuata kile ambacho umetuagiza Bwana, na ndiposa Baba tukaweze kuona utukufu wako Bwana. Naombea familia ambazo zimevunjika moyo, naombea familia ambazo hazina matumaini Bwana, naombea Bwana ndoa zile ambazo zinagombana hazina amani Baba, ukazipe ufunuo wa neno lako Bwana, ili wakaweze kukaa katika ufunuo, ndiposa wakakuona, wakakujua na wakakuabudu. Asante Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo.
Baba, ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na wakati mwema. In Jesus name. Amina.